Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Majaji wawili dhidi ya mmoja, mshindi akiwa ni Nassib Ramadhan, mwite Pacman Man Pacquiao, na wote niko nao hapa. Rolen Japhet yuko hapa, Nasibu yuko hapa, lakini kiupendeleo kabisa nianze na Pacman. Nasib, unajiona umepigana usiku wa leo kama ambavyo ulitaka upigane?
Ya, nilitamani sana kupigana kama nilivyohitaji. Kifupi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema siku ya leo na kupata matokeo. Loren Japhet ni mdogo wangu, ni bondia mzuri, sio mbaya. Ameweza kunichallenge vizuri tu. Na nashukuru nimepata challenge kubwa kwa Loren Japhet.
Pambano lilionekana liko close sana kwa raundi zote kabla ya knockdown. Ulikuwa unauona ushindi huu bila knockdown ambayo ulimweka chini mpinzani wako Rolen?
Knockdown nilitegemea mwanzo mwisho, raundi ya kwanza mpaka ya mwisho nilijua tu kuna raundi lazima atakaa. Hiyo niliiweka wazi tangu jana.
Sawa, huyo ni Pacman, usiondoke hapo, lakini nataka kujua kutoka kwa Rolen Japhet. Rolen ni mtu ambaye tumekuzoea, left hook yako inafanya kazi kwa kiasi kikubwa sana, lakini leo takriban kwa raundi zote inaonekana ulikuwa ukitumia sana jab, kwa maana ya mkono wako kulia kuliko left hook yako. Nini ilikuwa shida kwa matumizi ya mkono wako wa kushoto?
Kwanza kabisa nawashukuru watu wote mliokuja kunisupport na mliokuja kutusupport sisi mabondia. Alafu kitu kingine cha msingi sana leo nataka niwaambie Watanzania kwamba wajue kabisa kwamba katika uchezaji wangu wote kwenye mechi hii na mechi zote zilizopita sio nguvu zangu, ila kuna nguvu ya Mungu nyuma yangu. Na nataka Watanzania wote wajue kama Yesu Kristo ni Bwana. Alafu kingine napenda kuwashukuru Azam TV na promoter aliandaa hili pambano na masponsa wote waliokuwa wametupa nafasi. Niko fiti muda wote kucheza na bondia yoyote, hata mkinigea marudiano na huyu bondia niko fiti. Kwa mimi ninavyojua sijapoteza hili pambano kwa sababu nikiangalia Watanzania wana furaha na mashabiki wangu wana furaha, ndugu zangu Kibamba, Mabibo na Tanzania nzima naona wana furaha. Niko tayari kwa marudiano na bondia huu.
Shida ilikuwa nini kwenye mkono wako wa kushoto? Ulikuwa ukitumia zaidi mkono wako wa kulia. Turudi hapo.
Nilikuwa natumia mkono wangu wa kulia, mkono wangu ulikuwa na tatizo kidogo, nilipata wakati nafanya sparring. Lakini nimecheza mkono mmoja na niko fiti. Hata mechi inayokuja mkiniambia mkono mniufunge nyuma nicheze na huu fresh tu, niko fiti kama chuma.
Pacman, hivi alivyokuja Rolen Japhet ndivyo ulivyotarajia aje au kuna namna fulani amekusurprise?
Kwa ajili mmeona mapungufu yake, kwa sababu hakuna ngumi aliyokuwa anapiga zaidi ya jabu. Yeye kazoea makotakota, afa mimi makotakota kwangu hauwezi kunipiga. Yaani hiyo live yani kunipiga mimi makotakota kwangu ni ngumu sana. Kwa hiyo ndo kitu ambacho alichofeli na ndo kitu ambacho yeye ndo silaha yake hayo makotakota. Mimi kwangu hauwezi kupitisha ngumi ya makotakota hata siku moja. Kifupi nimecheza kiwango kikubwa, lakini sio kile nilichotarajia, kwa sababu gym kwetu kulikuwa na msiba wa kiongozi wangu, tulikuwa katika mazishi. Nimalize sana kuwashukuru sana watu wangu wa Bichi, Mabibo, Mtipesa, Ubungo na wanangu wa Heroes kwa sapoti kubwa mlionipa.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.